Kutoka Uplands kuteremka huko chini kwa escarpment pale Kijabe, si namna hiyo? Tumejenga kilomita 10, imebaki kilomita 5 tumalize, na hizi barabara zingine zote tutakaza, na mimi nitakaza hawa watu wangu. Wewe unajua hapa niko na PS wangu anaitwa Bwana Mbogwa, ndio mtu ya kujenga barabara. Sasa wewe Bwana PS, hizi barabara hakuna tafadhali, wewe maliza hizi barabara, au wananchi wanataka hii barabara isonge mbele. Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Tuko pamoja? Vile vile mliniambia ya kwamba mnataka tujenge masoko, kwa sababu soko ni muhimu kwa mkulima na kwa mfanyabiashara. Wale wakulima wanataka mahali ya kupeleka mazao yao. Wale wafanyabiashara wanataka mahali pazuri pa kufanya biashara na kuuza mazao yetu ya shambani. Si ni kweli? Hapa Kiambu nataka mnisikize kwa makini. Kenya mzima hakuna county tunajenga soko kuliko Kiambu County. Kenya mzima. Hapa Kiambu, sikizeni. Nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1.9 ya kujenga soko peke yake. Na hapa soko, na nisikia? Hapa tunajenga soko 25 Kiambu County hii. Tayari 16 zimeanza. 11 imepita 50%. Ile ingine 6 ninaanza hivi karibuni. Kwa sababu mimi nataka tuhakikishe hii Kiambu County ambayo ilikuwa county number 1, kwa sababu mlinipatia kura zenu nyingi, lazima niwafanyie kazi na bidii. Barabara hapa ijengwe, sitima hapa iwekwe, masoko ijengwe nyingi hapa, kwa sababu hapa ndio nilipata kura nyingi. Ni kweli ama si kweli? Mimi vile vile tuko na programs 7 ya affordable housing inaendelea hapa Kiambu. Nyumba 16,000 inaendelea kujengwa hapa Kiambu County. Nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 22 na inaendelea saa hizi kujengwa hapa Kiambu. Kutoka huko Ruiru kwenda Thika, hii dunia yote, kwa sababu mimi nataka tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa Kiambu muko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa Kiambu? Tumeelewana? Tumeelewana Kiambu? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie barabara yenu hii mimi nitaweka lami kwa sababu ndio ahadi yetu kwenu. Sitima hivyo hivyo, maji namna hiyo, kilimo niweke vizuri, kwa sababu nyinyi ndio mlitupatia kazi. Si mlitupatia sisi wote kazi? Si MCA mlimpatia kazi? Si mjumbe mlimpatia kazi? Si gavana mlimpatia kazi? Si mimi mlinipatia kazi? Si ndio? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, saa hii ni wakati wa siasa? Sasa sio wakati wa siasa, saa hizi ni wakati wa kazi. Kila mtu afanye kazi ile alipatiwa, si ndio? Siko mtihani 2022. Si nyinyi mtatufanyisha mtihani, si ndio? 2027. Si 2027 iko mtihani? Yule mtu ambaye hajafanya kazi yake si mtampeleka nyumbani aende akalime? Na ule mtu amefanya kazi yake si anaendelea? Sasa shida iko wapi? Si nyinyi ndio kusema ama namna gani? Si mmeniambia nijenge barabara? Si mmeniambia nipange mambo ya watoto kusoma? Mmeniambia nipange mambo ya kilimo, niunganishe stima, nijenge masoko, nijenge affordable housing. Tukutane 2022, 27. 2027. Neguo kana tiguo. Maneno nasikizeni. Sikizeni. Mimi nawauliza hawa ndugu zangu viongozi.
Mimi nawauliza ndugu zangu viongozi wa Kiambu, hakuna haja ya vita, hakuna haja ya kusumbuana, hakuna haja ya kupiganisha wananchi. Sisi wote tuko na kazi ya kutosha. Hawa wananchi si wajinga, watajua nani hajafanya kazi, nani amefanya kazi. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mnajua hiyo maneno? So hakuna haja ya malumbano, hakuna haja ya fujo. Wacha tufanye kazi, wananchi hawa waridhike, ndio Kenya iweze kusonga mbele na taifa letu liweze kusonga mbele. Tumekubaliana jameni? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kiambu kwa heshima, tumekubaliana tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Hakuna haja ya kupigana hapa katikati. Let us be united. Let us work together for the people of Kenya, for the people of Kiambu County. Ama namna gani jameni? Neko kana tigo. Tuendelee namna hiyo. Na nimesema mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi nitaunganisha taifa la Kenya, kwa sababu zile jamii ziko Kenya zote ni Mungu alipanga tuwe katika taifa moja. Hakuna mtu, hakuna jamii, hakuna sehemu ya Kenya iko Kenya hii kimakosa. Sisi wote ni Mungu amepanga tuwe hapa. Na kwa sababu mmenipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, mimi nitaunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani jameni? Si inasemekana umoja ni nguvu? Mnasema niunganishe taifa la Kenya, tufanye pamoja, tuunganishe Kenya. Hebu nione wale wanasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa Kiambu, na mimi nitakuja hapa tena na tena na tena na tena mpaka ile kazi mlinipatia nitimize. Hapa kwa sababu ya masaa nitaongea, nitaambia hawa viongozi wenzangu waongee kwa kifupi, na nitaanza na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki, awasalimie.
Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩndamũgeithia, mũrĩega, nĩmũkenete.